Rais wa Urusi Vladimir Putin amewapa chaguo wanajeshi wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Wagner walioshiriki kwenye jaribio la uasi Jumamosi. Kwenye hotuba yake Jumatatu hii, rais huyo amesema wanaweza kusaini mkataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi au mamlaka zingine za ulinzi, kurejea nyumbani, kujiunga na familia zao au kwenda nchi jirani ya Belarus. Wengi wa wapiganaji na makamanda wa kundi la Wagner pia ni wazalendo wa Urusi, wamejitoa kwa watu wao na nchi. Wamethibitisha hili kwa ujasiri wao vitani, amesema Putin kwenye hotuba hiyo. Amesema waandaaji wa uasi waliwaweka gizani wanajeshi hao na kujaribu kuwatumia wawageuke kaka zao katika silaha ambao wamepigana pamoja nao bega kwa bega kwa ajili ya nchi na mustakabali wake. Kiongozi huyo amewashukuru wanajeshi wa Wagner ambao amesema hawakuruhusu umwagaji damu ufanyike. Ameongeza pia ahadi ambazo zimetolewa wakati wa majadiliano zipo pale pale. Ijumaa iliyopita kundi la Wagner kwa amri ya kiongozi wake Prigozhin lilitaka kufanya kile ambacho serikali ya Urusi inakielezea kama jaribio la uasi, jambo ambalo bosi huyo analikanusha. Prigozhin anadai kilichofanyika ni maandamano ya haki kutokana na kile ambacho amesema ni nia ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo kulisambaratisha kundi la Wagner PMC. Kwa upande mwingine, kwenye hotuba yake Putin amesema mataifa ya Magharibi yanatamani kuona Warusi wanauana wao kwa wao. Nchi za Magharibi na Ukraine zilitaka wanajeshi wa Urusi wauane ili wanajeshi na raia wafe, ili mwisho wa siku Urusi ipoteze na jamii yetu isambaratike na kufa kwa damu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, amesema kiongozi huyo. Ameongeza, walifuta mikono yao wakiota kupata kisasi kwa kushindwa kwao mbele na wakati wa kile walichokiita kujibu mapigo, lakini walipiga hesabu zao vibaya.